Wanawake, leo bwana niwaambieni kitu. Mwanaume ukiona anakutazama tu unafanya utaila wako, hakusemi. Unamwaga baby, saa 9 za usiku, saa 6 natoka na marafiki zangu, anakwambia hamna, hamna noma, we nenda tu. Anakutumia nauli mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu unakula. Na sababu unayoitoa haina mashiko, ila unamkuta anaelewa kirahisi sana. Hamna, wewe usijali, kawaida tu, siku nyingine utakuja. Unamwambia baby nina shida, anakutimizia. Baby sijui unamjua yule rafiki yangu wa kiume ameomba tutoke, anakwambia we nenda tu. Baby sijui kuna nguo fulani hivi na hivi, yani hata akikukuta umejipost na chupi aongei. Anakuona tu kawaida. My friend mahi. Huyo cha kwanza mwanaume huyo ana uhakika wa sehemu ya kumimina lita yake. Wife material wake anaye, yani wewe kwako kashapigiaga mtiki kabisa, hapa mimi sioi. Ila kinachowasumbuaga wanaume hapo ndo nyinyi mnawaitaga mbwa, ila wanaume sio mbwa, wanaume ni mafisi. Yani wewe zunguka, akikutaka we lazima akule kwa njia yoyote ile anayoijua yeye, na sio akule anakupenda, anataka ajue una ladha gani. Unaweza ukala hela yake wewe ukajiona ni mjanja, yeye muda huo huo anamtumia Aisha nauli, anaenda anapigwa, anakimaliza, kashamaliza, anabaki sasa na wewe online saa 6 za usiku, anajua kabisa uchati na yeye. Na ukimwambia baby jana nililala, anakwambia hamna, hamna, usijali. Oya, hamna mwanaume mpumbavu, hamna mwanaume mwenye ujinga huo. Yaani wewe kaa ukijua kabisa kwake ni wa kupita, ni wa kupita, sio makazi. Sijui unanielewa vizuri my dada. Wewe huwezi cheza na akili ya mwanaume my friend. Akili zao mpaka wakapewa vichwa viwili, usiwachukulie poa. Mwanaume yani akiamua la kwake ni ameamua. Yani anajua kabisa wewe unatembea na Juma na Juma ni rafiki yake, lakini anasema pale anapopiga Juma yule mimi lazima nimkule. Mbona Juma anasumbuka kichwa, yule ana ladha gani? Anaanza sasa kukuseti kwenye mipango, na huenda wote wakawa wanajua wewe unachukua hela kwa Juma, unakuja kwa Shabani unachukua, unajua mimi hapa nimewini. Sio umewini my friend, wao ndo wameamua kukufanyia hivyo vitu. Na uwaga wanakaa wanaongea wanasimuliana, ndo jinsi walivyo. Shauri yako.